Kwa mara nyingine Dizasta anajiweka katika ligi anayocheza mwenyewe peke yake.
Funzo shuleni, Mendo Mercedes Benz Ford mbili na Porsche, Mendo langa ngwea complex chidi na ngosha, Mesayari.
Kwa mfano kwa haraka haraka nilisema nitakutaja, lakini nitataja mtu kama Dizasta.
He did good. He wrote more lyrical, like that old school, ile nani, unajua zile metaphorical za kina Motek, za kina Professor za enzi hizo, like really saluti.
Jinsi akili yake ilivyofunguka, maarifa anayoyatumia katika ulimwengu wa kawaida na kuyaleta katika sanaa sio kitu cha kawaida.
Expansion to the hyperspace na kanga mawe yanaiva maverse, neza dhania ni complex ngwea ama utadhani langa mathematics.
Unajua mara nyingine tunakuwa presentable na kile ambacho tunadeliver, eh?
True that.
Yes, oh, jamaa ni art, yani yeye ni art. Mimi namuonaga yule jamaa ni art.
This is art in the full form, hazifanani na my uniform scout, mini unicorn. I'm your
Lakini oh my God, alichokifanya katika Tribulation, huyu jamaa salute,
unajibu disses kwenye side feeds, sijui round pound high speed flying kicks, flow ni moja tu, vipi nikuwe nikiwa na style nyingi?
chukulie poa. Na asema kabisa kwamba kwa hapa alipoishia Dizasta Vina ameset bar kubwa sana.
Alichokifanya Dizasta kwa Rapture, mi mtu akinidisi vile siwezi kumwacha.
Jitahidi wewe unapanga hoja, at least weka wazo zima kwenye stanza moja.
Yeah. Ikiwa katika ile level. Ikiwa katika ile level siwezi kukuacha.
Ukiwa unaruka ruka kapaka mgonjwa unamzuka unasingizia ni flows unakanga soda.
Uandishi, akili iliyotumika humu ni ya sayari nyingine kabisa.
Sababu kila ambacho anakileta ni kinahusiana na sanaa basically. Sio rahisi sana kupata watu wengi wa namna yake, na
But nimelisikiliza ile ngoma na still nalisikiliza, najaribu kuzi crack fulani ku bypass hizi chords zilizokuwa humu mzee, na enjoy kuona jamaa the way anavyoandika na ukali wake mkubwa sana, au sio bwana? Kwa hiyo ni
Ana nyimbo zingine, kuna ile ya baba ile, Baba Dingi, that's a crazy song.
Haiti, hatia zile hatari sana. Yeah. Okay.
Inaitwaje ile?
Mzee akukataa, mwisho akakiri kosa, talaka ikaidhinishwa, ndoa ikadondoka. Baba akapata uchungu likamshukia rungu, kisha mama akaonyeshwa fungu akachota. Afya staili, matusi yangu staili, muda wangu wa ustaili, majuzi tangu na nyoa haustahili kugusa Sorry.
Baada ya hii hapa, kwa sababu hii standard ambayo Dizasta ameiacha sio ya kawaida.
Nimesahau haya click click pow pow. Expansion to the hyperspace na kanga mawe yanaiva maverse, neza dhania ni complex.
but man, Dizasta nampigia saluti kwenye hili. Na
I think katika historia ya kuchambua diss track na akili nyingi ilivyotumika, sijawahi kutumia muda mwingi sana kutulia katika kuchambua diss track kama ambao nimeitumia jinsi ambavyo nimeichambua hii Tribulation.
mchizi kweli ni madini fulani ya kwenda sana.
Sababu kwa namna ya uandishi aliotumia, akili nyingi, research,
At the end nimepata kumfahamu Dizasta.
ulikuwa mfahamu
Simfahamu. Haki ya Mungu nilikuwa simfahamu.
references ambazo amezitumia katika ngoma hii, ama tuseme pia kile wanachokiita kutumia majina ya watu mashuhuri katika kujigamba, si ni next level.
Shida zikileta ngori misishek, na napiga story utadhania uko tech.
especially katika kizazi hiki hapa. So mimi nadhani ukisikiliza pia, kuna nikisikilizaga nyimbo zake huwa nasikia chorus za namna ambazo labda na mimi nilifanya au zinafanania na chorus hizo.
Ni burudani kusikiliza uwezo wake wa kurap. Inashangaza na kuacha mdomo wazi jinsi ambavyo anatumia akili katika.
Kubali, alikuwa na ndoto kubwa kushinda mimi, alikuwa na misimamo kuipita dini. Aliniambia ameomba nije kuokota utajiri, amengoja sana na sasa
Ya baba mshua amehangaika hivi.
Hiyo ni hatia namba 5.
amechoka
Yeah, that kid is nice there.
Okay.
Eh? Dizasta anaweza kukimbizana na Fridi au
zenu hazina hadhi nikiwaka, naweza kumgeuza Fide kawasajina na strong.
Angosha.
Wa kitaani, kwa mujibu wa ma comments wanasema nobody can battle Dizasta tena.
No one is insane enough to battle me. I'm so scary, I wear my own mask for
Kumaliza kuchambua hii ngoma, kuna akili nyingi sana zimetumika katika uandishi wa Tribulation.
N Illuminati Dakar nyumba Area 51 666 of Bermuda. Nina kiatu hawezi ukavaa njuka. Hasa unafanya wengi walikuwa na busara walipuzwa, wachache walioanzisha mijadala.
Yani lyrical prowess yake ni noma sana unasema.
Yaani mimi nikimsikiliza naona kabisa ni mtu ambaye yani naweza nikamfanyia kitu fulani kibaya sana. Yaani kwenye ngoma yake siku moja akinialika, naweza nikaua sana, naweza nikaua sana, kwa sababu jamaa anatumia akili nyingi kufikiria.
Hapa nyumbani Tanzania wenye uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Na hiki ninachokisema sio kigeni kabisa kwa Dizasta Vina.
Kusikiliza mahatia yale na kila kitu ambacho amekifanya so far, tunaelewa uwezo mkubwa alionao katika uandishi wa mashairi.
Ngoja nikuje. Unajua mwanao naniita dadi, nampeleka shule, namrudisha nyumbani baada ya kazi, nalipa ada, ada usizokumbuka kutoa. Mwanao amefikia balehe na nimemfunza kunyoa, nimemfunza ushairi, nimemfunza kufanya mahesabu, nimemfunza kufunga tai kisha kamba za viatu, nimemfunza sheria zinazoongelewa bungeni, na nilienda kumtetea alipoonewa shuleni.
Junior.
Wanne.
Yeah.
Watano mimi nitamtaja Dizasta Vina.
Dizasta Vina.
Ni mwandishi mzuri sana wa story. Mimi napenda pia story.
Wokovu, kilichokufa hakifi tena. Kufa ni uhuru kamili, tabu ni nini? Au uhuru sasa, uhuru wa kweli ni kaburini. Unakumbatia uhuru wa kuambiwa wakati unaishi na haukuchagua kuzaliwa. Uhuru hautafuti msafiri, pumzika, kubali chai.
He writes like that.
Hauwezi kuwa huru ungali hai, ungali hai.
Ana elements za kidogo tamaduni music.
Yeah, sure.
Yeah.
Salute kwa jamaa and salute kwa hip hop ya Bongo. Kiukweli ni sahihi nikisema kwamba hip hop ya Tanzania ipo katika mikono ya watu sahihi.
Uhuru si halisi jamaa, badili umbo. Uhuru siyo jibu hata usikalili fumbo. Uhuru ni falsafa ya vitabu iliandikwa na mababu, tutaisoma na mwisho itabaki huko. Anayehitaji uhuru aelewe, kuogopa kufa ni utumwa, kwa maana kufa ndo uhuru wenyewe. Hata uwe mfalme ambaye anatoa idhini, huwezi kuwa huru. Uhuru wa kweli ni kaburini.
Freedom.